Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Uongozi wa klabu ya Simba SC bado haujatulia sokoni. Safari hii macho yao yako Singida Black Stars, wakimnyatia beki wa kushoto Nickson Kibabage katika mazungumzo yanayozidi kuchukua sura ya kusisimua. Taarifa zinaeleza kuwa Simba wanahitaji msaada wa ziada katika nafasi ya beki wa kushoto ili kumsaidia Anthony Mligo aliyesajiliwa mwanzoni mwa msimu akitokea Namungo FC. Ingawa Mligo ameingia moja kwa moja kikosini, wadau wanasema bado anakosa uzoefu mkubwa wa kuipambania Simba, klabu yenye presha kubwa ndani na nje ya uwanja. Ndipo jina la Kibabage linapoingia. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Singida Black Stars kimethibitisha kuwa Simba tayari wameshawasilisha maombi rasmi ya kumhitaji beki huyo aliyewahi kuitumikia Yanga SC kabla ya kurejea Singida baada ya mkataba wake kumalizika. Mazungumzo yapo katika hatua nzuri. Kama mambo yataenda sawa, Kibabage anaweza kuandika historia ya kuichezea klabu mbili kongwe nchini, Yanga na Simba, kimesema chanzo hicho kwa kujiamini. Na si hivyo tu, Simba wanaamini Kibabage ni chaguo sahihi kabisa, wakivutiwa na uzoefu wake mkubwa wa ligi kuu bara, kushiriki mashindano ya kimataifa, uwezo wake wa kuongeza ushindani na uimara upande wa kushoto wa ulinzi. Singida wanasemaje? Kwa upande wao, Singida Black Stars hawajaweka vizuizi. Wanasema wako tayari kufanya biashara endapo makubaliano yatafikiwa, hasa ikizingatiwa kuwa tayari wamesajili mchezaji mwingine katika nafasi hiyo. Kibabage ni hazina, si kwa Singida tu, bali hata kwa taifa. Lakini kama biashara itakuwa nzuri, hatuna sababu ya kumzuia, chanzo kiliongeza. Hitimisho. Haya yote yanatokea baada ya kocha mkuu wa Simba kuonyesha wazi uhitaji wa kuimarisha nafasi ya beki wa kushoto.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.